Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Aboubakary Abdu Imeda, Mheshimiwa Rais, mimi kero yangu ni ardhi yangu, shamba langu hili, kiwanja changu kimejengwa ni mtu ambaye simjui, na malalamiko yote kila nikipeleka kila idara ya ardhi, wakati kiwanja changu hiki walisema maeneo haya tutamfidia, alafu mtaendelea na kufanya mambo mengine katika sehemu zingine, lakini utofauti ukaja, wale ambaye hawajafidiwa warudi na maeneo yao, sisi tukarudi, lakini nimekutana na nyumba imejengwa ni mtu ambaye simjui, kila nikiuliza ameuziwa ni idara ya ardhi. Shamba langu na dokumenti zangu hizi ziko sahihi kabisa, lakini nimeamuliwa kunyang'anywa ni mtu ambaye simjui. Hivi Mheshimiwa Rais, kero hizi za kwangu utanisaidiaje? Serikali yako ya wanyonge itatusaidiaje? Itanisaidiaje mimi hii kero? Itaishaje hii? Mimi nimeshindwa kufanya maamuzi ya kwangu, lakini nikaona Mheshimiwa Rais yuko vizuri na maongezi ambayo unaongea serikali yako hii kwa wanyonge wako kama sisi inatekelezwa, lakini hapa naona yani mpaka hili pori unavyoangalia pori, nyumba hii iko porini imejengwa, lakini sijajenga mimi na familia. Nafanyaje? Nichukua maamuzi au nisaidiwe ni serikali yako Mheshimiwa Rais? Na kuomba sana Mheshimiwa Rais, kama unavyosema tumtanguliza Mungu mbele, na nimtanguliza nikafanya amani ya kusubiria, lakini sijaamuliwa ni serikali ya watu wetu hawa, idara ya ardhi. Kwa haya Mheshimiwa Rais, na kama unaniona na kama unanisikiliza, kero hii iko hapa Bicha, wilaya hii ya Kondoa, ni kero sana. Kila kiongozi akija muyatatua, lakini sijaona utatuzi wake. Haya Mheshimiwa Rais, naomba likikufaa, likikupendeza, kama unavyoongea serikali yako isichafuliwa ni viongozi hawa dogodogo, basi naomba Mheshimiwa Rais, hembu tutekelezee na sisi watu wa wilaya ya Kondoa ili tukae kwenye kivuli na amani na salama, kwa sababu nchi yetu bado iko ya amani na hatuhitaji nchi yetu kuchafuliwa tena kwa haya mambo madogo madogo ya ardhi. Mheshimiwa Rais, tunanyanyasika sana kwa mali zetu na tuna hofu sana ukiongea, yani unatiwa ndani, unapelekwa sehemu zile ambazo hazihusiki kabisa. Tunakuwa na hofu sana na mali zetu, yani tunashindwa namna ya kutekelezea mali zetu kisawasawa kama tunavyoona katika sehemu zingine Morogoro, sehemu za magharibi huko unavyowasaidia wananchi kama sisi, lakini hapa wilaya ya Kondoa hii yani ni shida, watu yani wako hivyo. Mheshimiwa Rais, tunaomba sisi wanyonge wako tutekelezee kama sehemu zingine.